Sababu za kudai hela na utajiri pasipo kuangalia huo utajiri kwa ajili ya kufanikisha vitu vya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 5 tunaanza na mstari wa kwanza. Msomaji wetu na aendelee.
Luka sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu,
Ikawa makutano yanamsonga wakisikiliza neno la Mungu.
yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti.
Makutano yalimsonga kwa sababu yeye alikuwa amesimama kando ya gereza
Genezareti, ziwa.
ya Genezareti, lile ziwa.
Akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mashua moja, ndiyo yake Simeon, akamtaka aipeleke mbali kidogo na pwani.
Huku makutano yanamsonga, amesimama na makutano yanampana akiwa amesimama. Akaiona, amesema mashua. He noticed.
Mashua.
Nataka hilo neno litafsiriwe. Noticed. Notice. Noticed. Au notice. Sarah. Noticed. He noticed. He noticed. He noticed. Aliliona boat, lakini anasema he noticed two empty boats. Neno notice. Huku anasongwa na watu, anawafundisha neno, yani wanamsukuma, wanamubana. Then alipoangalia pale akayaona maboti mangapi? Mawili. Anasema he noticed two empty boats. Aliona au alitambua ya kwamba haya maboti mawili ni matupu, yalikuwa ni matupu. Tuendelee mchungaji.
Mstari wa 4, mstari wa pili.
Mstari wa pili kwanza.
Akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa,
Akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa,
lakini wavuvi wametoka
wavuvi walikuwa wameshatoka katika hizo mashua.
wanaosha nyavu zao.
Walikuwa na matumaini kwa ajili ya mpango ujao, wanaosha yale manyavu yao.
Akaingia katika mashua moja,
Akaingia katika lile sua moja,
ndiyo yake Simeon,
lilikuwa la Simeon Petro.
akamtaka aipeleke mbali kidogo na pwani.
Kuna Biblia ya Amplified inasema akamuomba, he requested. Inasema he requested. Akaingia katika miongoni mwa lile boti, miongoni mwa yale maboti, katika boti moja, akamuomba Petro alisongeze mbele kidogo.
Akaketi akawafundisha makutano.
Maana yake Petro akamsongeza pale mbele, naye akaketi ndani ya chombo.
Akiwa katika mashua. Na alipokwisha kunena, alimwambia Simeon,
Alipomaliza kunena, when he had finished speaking, akamwambia Simeon,
tweka mpaka kilindini,
now go out where it is deeper and let down your nets to catch some fish. Soma
ukashushe nyavu zenu mvue samaki.
mstari wa 5.
Simeon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate.
Rudia huo mstari.
Simeon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu.
Tumefanya kazi ya kuchoka au kuchosha Usiku kutwa au usiku kucha, na hatujapata kitu.
Lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu.
Lakini sasa sio mpango wetu, ni kwa neno lako sasa tutashusha nyavu.
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno.
Walipofanya hivyo wakapata samaki wengi sana.
Nyavu zao zikaanza kukatika, wakapungia mkono washirika wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili hata zikakaribia kuzama.
Hiyo inasema wakapunga mkono. Hii inasema a shout for help brought their partner in to other boat. Sauti ya kuomba msaada, a shout for help. Na kuna Biblia zingine hao ni hii ya neno. Ni mstari namba 7. Mstari namba 7. Oh, nilikuwa sijafungua hapo katika Biblia ya Kiswahili. Mstari namba 7, huyu anasema wakapiga nduru. Walipiga nini? Wakapiga nduru. Unajua nduru? Hapa Tanzania kuna kuanga kupiga nduru hapa. Hebu mmoja nisaidie kupiga nduru hapa. Anya mjui kupiga nduru. Nani anisaidie kupiga nduru hapa? Ha? Hamjui kupiga nduru? Hiyo ni nduru kweli? Wakawashiriana wavuvi wenzao. Kuna Biblia inasema wakapiga nduru. Au ni ya Kiganda sijui. Ati walipiga nduru. Unajua nduru kwetu? Nduru kwetu ni alama ya hatari. Ha? Ninafanyika ni ya kipekee. Nipiga hapo sikie. Ukisikia hivyo kimbia kwenda kusaidia. Mtu amevamiwa, kuna moto umetokea, kuna moto, yani, hiyo inaitwa nduru. Ukisikia ujue kuna hatari imetokea, mtu anahitaji nini? Msaada. Na mimi nasema wakapiga nduru wenzao kwenye boti lingine waje kuwasaidia. Hii ya NLT inasema a shout for help. Wakapiga kelele za kutafuta nini?
Msaada.
Msaada. Wow. Ninataka uchumi wako ukue pako upige kelele za kutafuta msaada.
Hallelujah.
Niliwahi sema hapa kuna miujiza mingine Mungu akikufanyia ukiwa mchoyo unakuua. Kuna miujiza mingine inatokea na inaua yani roho ya uchoyo. Usipoomba mulaji wa chakula mwingine aingilie, kitakuua. Lazima Mungu akufanyie kitu pako kiogope. Ni wangapi wanataka muujiza unaoogopwa na wewe mwenyewe? Yaani Mungu akufanyie kitu ambacho hata wewe mwenyewe unafanya nini? Unakiogopa. Kuna watu wana uchoyo sana. Mpaka vyakula vinaozea kwenye friji, lakini huwezi ukamuita mtu. Nimekuombea chakula kikuzidie paka karibu kukuua. Ulete walaji kwa lazima. Upate pesa pako upate walaji wa hiyo pesa kwa lazima. Usipopata watu inakuua.
Haleluya.
Amigani yako hicho ni kiwango tofauti hicho. Ni wangapi wanataka Mungu afanye vitu vya kutisha kweli? Na nayeogopa hilo jambo uwe wewe wa kwanza. Now listen. Wakaja wakajaza mashua yote mawili, mstari wa 8.
Simeon Petro alipoona hayo,
Simeoni Petro alipoona hayo,
Alianguka magotini mbele za Yesu
Akaanguka magotini mbele za Yesu akasema,
akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi,
ondoka kwangu ya kuwa mimi, kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi.
Bwana.
E Bwana.
Maana alishikwa na mshangao,
Maana alishikwa na mshangao,
yeye na wote waliokuwa pamoja naye,
yeye na wote waliokuwa naye.
kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata.
Oh my God, kwa sababu ya wingi wa hela utakazopata utashangaa. Hivi vyote vinatokea wapi? Kwa nini? Yani kwa sababu gani Bwana anafanya mambo makubwa kama haya? Ipo siri, lipo jambo ambalo Petro alilifanya. Acha tumalize mstari wa 10.
Na kadhalika Yakobo na Yohana na wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simeon. Yesu akawaambia, Simeon, msiogope, tangu sasa mtakuwa mkivua watu.
Na tangu sasa nyinyi mnashanga shanga tu samaki, na tangu sasa mambo yatakuwa yamebadilika tena. Vile visamaki ni kama tu mambo yanaanza. Ambia, mnaogopa hili, msiogope kwa sababu mambo makubwa yanaanza tu tangu sasa. Ni unabii na utabiri wangu jioni ya leo kwa ajili ya wote waliokuwepo hapa tangu asubuhi. Tangu sasa mambo yanazidi kuwa mazuri na yatazidi kubadilika tangu sasa. Hayatabaki kama yalivyokuwa. Kwa sababu gani? Mstari wa kwanza, Yesu alikuwa kwenye mpango, kwenye mission ya kuhubiri na kufanya huduma. Kinacholeta muujiza huu tunataka tukijue kabla tujashangilia muujiza. Je, unakizi vigezo na masharti? Vodacom wanasema vigezo kuzingatiwa. Sasa wasomaji wa Biblia kwa ajili ya kuchangamsha tu watu, atakuonyesha tu muujiza huu. Jamani, wameona samaki wengi, nyavu zinapasuka, na wewe za kwako zitapasuka, ngendo pasuke, pasuka. Wewe ukaona kabisa unapasuka. Tunataka kujua ni kitu gani kimefanyika katika mazingira ya aina gani. Mazingira yalikuwa hivi. Yesu ako kwenye mission ya utumishi. Amefika mahali ambapo watu wamekusanyika pasipo hata yeye kutarajia. Akaona mbona hapa kuna mafanikio hapa. Akaanza kusema na watu waliokuwa watu 10, watu 20, ni kusanyiko kubwa likatokea. Sema, sikujua. Wakaanza kumsonga, asiweze kusimama katikati yao na kusema nao. Maana yake pale katika mission ikawa changamoto kwake. Naomba ulitambue hilo. Yesu anayo mission na imepata changamoto. Mpaka watu wamekuja lakini asiweze kusema nao. Na mission yake ni kusema na watu. Sasa aweze akasema nao, wanamsonga huku na huku. Akaona wavuvi wamerudi kutoka kuvua asubuhi, hawajapata kitu. Mioyoni mwao kumesononeka, kumejana huzuni. Kama mtu yeyote kama wewe wakati biashara imekataa. Yaani umeamka, umeenda kwenye biashara, umefanya huku na huku, matarajio, matumaini, imani yote uliyokuwa nayo, mpaka masaa ambapo ulikuwa na tarajio hujapata kitu. Angalia ile hali utakayokuwa. Wakina Petro wamejaribu kutafuta kipato, yaani uchumi umekataa. Yesu naye upande huu anaona watu wamekuja kwa wingi, lakini hawezi kusema nao. Ebu, there are two, ni upande mbili zimekutana.
Upande wa Petro wana boti ambalo Yesu anafaa kutumia afanikishe vitu vyake. Yesu naye ako pale amechanganyikiwa kwenye biashara yake, lakini anajua mahali samaki wamejificha. Yesu hana boti, Petro anataka samaki na boti analo, na pale samaki walipojificha Petro hajui. Yesu anajua pale kuna samaki, lakini hana boti la kusimama afanikishe injili yake siku hiyo. Sasa Petro amechanganyikiwa upande wake kwenye uchumi, na Yesu amechanganyikiwa upande wake kwenye huduma. Wamekutana eneo moja. Petro anafua zile nyavu, lakini anasema usiku uliopita ulikuwa mbaya sana kwenye uchumi. Sawa, usiku mwingine unakuja tena tujaribu, lakini hatuna uhakika kama mambo yatakuwa kama usiku uliopita. Huyu amechanganyikiwa vya kwake. Yesu naye ako pale anasema, hey, huu mkutano ukiendelea hivi unazidi kuongezeka kweli, nitafanyaje hapa? Wakakutana. Yesu analo hitaji na Petro naye kwenye uchumi kuna hitaji. Wakakutana. Petro anasumbuliwa akilini na Yesu naye anasumbuliwa akilini. Wamekutana. Mwambie yako huyo Yesu wako huyo, kuna kitu kimemchanganya, kuna jambo aliko sawa kwake, hata kama hasemi, kuna kitu yani haelewi kitakuwaje. Kuna jambo anataka mfanikishaji. Hata kama alikuwa na Yusufu wanatengeneza vitu kutoka kwenye mbao, yani angerudi kwenye kiwanda atengeneze kiboti na mkutano tayari umesimama. Yani pale pale lazima mtu aingilie alitatue la Yesu, na Yesu aingilie kutatua la mtu. Mwambie ni yako, tatua la Bwana, Bwana tatue la kwako. Miujiza mingine haijatokea tu kwa sababu ya kutokea au kwa sababu Yesu anaonyesha nguvu zake, no. Miujiza mingine ilitokea kwa wale waliokuwa tayari kutatua changamoto ya Bwana, kwa wale waliosimama tayari kwa ajili ya changamoto aliyokuwa nayo Kristo. Tusisome Biblia na kuwa excited. Mzungu anasema excited, excitement. Hey, baraka, hey, miujiza, hey, miujiza, hey. No, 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 no. Muujiza kama huu unatisha na ni mkubwa, lakini ulitokea katika mazingira ya aina gani? Yesu akanotice. Hiyo notice ni kwamba nina mahitaji hapa na wenye hilo boti wana mahitaji. Akaona hapa wenye matatizo wawili, Yesu na Petro, wanaweza wakafanya jambo. Yesu akawa mjanja wa kwanza. Petro njoo, unaonaje? Nisaidie nikusaidie. Unaonaje? Simama na mimi nisimame na wewe. Unaonaje? Ukisimama kunifanikisha kwa jambo langu na mimi nifanikishe jambo lako. Jioni ya leo tukimaliza kambi la uchumi, unaonaje? Usimame na Bwana kwenye changamoto yake na Bwana asimame kwenye uchumi wako. Amwambie jirani yako kabla Yesu hajafanya na ulizo, unaonaje? Unaonaje? Yesu abaki na changamoto yake na wewe ubaki na changamoto yako. Unaonaje? Kila mtu asimama ashughulikie jambo lake kivya kwake. Au watu wanaingia kwenye makubaliano kwanza, au watu wanaingia kwenye kuhurumiana kwanza, Shida tuliyo nayo, tunataka mbingu zituhurumie, lakini sisi hatuko tayari kuhurumia mbingu. Tunataka Mungu asimame na sisi, lakini sisi hatuko tayari kusimama na Mungu. Tunapenda sana Mungu na atufanikishe, lakini hatuko tayari kuangalia vitu ambavyo vimekataa kutokea kwa Mungu, na tunaweza kusimama wapi tufanikishe vile vitu pamoja na Mungu. Yesu akamwambia Petro, ebu njoo hapa, ninaomba chombo chako. Biblia tunasema he requested, yani aliomba, nisaidie na boti yako. Yesu akasema naitaka. Akasema sawa, umekubali? Ndio. Ebu lisongeze pale mbele kidogo, kwa sababu hata kama nikisimama kwenye boti nikiwa karibu na watu watanisonga vile vile, nisongeze pale mbele. Kumbe li Yesu lilikuwa hata kuendesha boti alijui. Ambia Petro, mtoto wa majini, ambia Bwana, nisongeze pale, mimi sijui mambo ya kupiga upande huu na upande huu, nivute kwa mbele, wewe nipeleke. Yaani Petro akampeleka, kurudi ni kama aliogelea tu, akarudi huko akaendelea na nyavu zake. Akaanza, Yesu akasimama ndani ya chombo. Mwambie jirani yako, Yesu akasimama ndani ya chombo. Jamani, wanamhitaji Yesu asimame ndani ya chombo. Hata kama biashara imeyumba, hata kama ni uchumi unachanganya, wanahitaji Yesu asimame ndani ya chombo. Acha kila ambacho hakina maana kwako kulingana na changamoto inayoendelea. Acha Bwana na atulie ndani ya chombo. Pale alipokuwa amesimama ameshindwa kuongea, hata alipopata chombo akatulia ndani ya chombo cha Petro ambacho Petro amekiendesha usiku kucha na hajapata jambo lolote. Maandiko yanasema Bwana alipotulia akafundisha lile neno, akahubiri lile neno, yaani mishoni yake kafanikiwa. Maana yake Petro amekuwa na mchango mkubwa kwa ajili ya kufanikisha mishoni ya Bwana siku ile. Alipomupa ile boti, Yesu akasema hapa sawa. Watu wakasikia Injili, watu wakampokea Bwana, watu wakabadilika, watu wakageuka, watu wakawa watu wa Kristo. Ni hapo Yesu akaona la kwake linafanikiwa. Huyu aliyemsaidia, kumbuka, yeye ako pale. Petro analia machozi, uchumi umeyumba kweli, mambo sio mazuri kifedha, mambo ni mabaya kiuchumi. Mtu huyu alikuwa na maswali mengi, atamalizia wapi? Wale watoto hawajala nyumbani, wala samaki wamepotea kabisa. Yesu alipomaliza jambo lake limefanikishwa na Petro, watu mkutano wakampokea Bwana. Wale wa kusikia neno wamelisikia, wale wa kusikia ufalme wa Mungu wamesikia, wale wa kuombewa wameombewa, wale wa kutubu wametubu, wale wa kupokea wamepokea. Yesu hakuwa na la ziada kulingana na mishoni yake. Akaona singekuwa Petro yote yasingefanyika haya. Ndipo akamuita Petro, mimi nimemaliza ya kwangu, sasa njoo. Petro akadhani ni kwenda tena kuliendesha boti kumleta huko katika nchi kavu. Biblia inasema akamwambia, njooni na nyavu zenu, msije mikono mitupu, leta hizo nyavu. Petro alikuwa anaziosha akaacha kuosha, akasema, Bwana unasema nini? Yesu akamwambia, ebu pelekeni pale. Take it there, peleka pale pale. Yani pale alipowaambia pale pale, wakaangalia wakakumbuka, hey, ni hapa hapo walikuwa usiku kucha. Yesu akawaambia, hebu upande huu kidogo. Wakaenda hivyo akasema, hapana, nimesema pale pale. Bwana anasema hapo, shusheni hapo. Wakashusha nyavu. Kabla ya kushusha alimwambia Bwana, tumefanya kazi ya kuchoka usiku kucha tusipate kitu, lakini ni kwa neno lako tutafanya hivyo. Ninaongea na watu sio kwa sababu hawafanyi kazi. Wamefanya kazi miaka, wamefanya kazi tangu watoke shuleni, wamefanya kazi tangu waingie Dar es Salaam, wamefanya kazi hata kabla ya kuja hapa, lakini hadi sasa, mpaka sasa hawawezi wakakuonyesha kitu. Uliza jirani yako, kazi wanaifanya, ona kitu gani? Kama ni kufanya kazi mpaka leo naitwa Mfanya kazi, lakini wana kitu gani? Angalia nyumba unayolala, angalia maisha unayoishi, kazi unafanya, angalia chakula unachokula. Ninaulizanga kaka swali kanisani kwetu, jamani, kwa leo usiku nauliza sasa nyinyi hapa, ni wangapi kulingana na chakula kinachoandaliwa nyumbani kwako usiku huu ni chakula kile kinachofurahisha moyo wako? Ni hapo jue kazi wanafanya, lakini hata chakula hakifurahishi, sio kile unachopenda. Niliwaambia wakati ule nikasema kuna kula kujaza tumbo na kuna kula kushiba. Kuna chakula cha kujaza tumbo na kuna chakula kinacho kushibisha. Kila cha kujaza tumbo mradi tu njaa isiniue. Na ukitaka kujua, kaka amecheka. Ukitaka kujua kuna vyakula vya kujaza tumbo, yani jaza tumbo lako kile chakula. Hapo hapo wakati wanamaliza tu walete kile chakula cha kushiba sasa. Angalia vile utakavyojuta kwanza. Ati nini? Wameanza na ugali, wameleta ubaba. Oh. Kule kujuta kunaonyesha umejaza nini? Ni ugali na maharage, sasa wameleta ubwabwa na kuku. Ha! Hata wengi hapa, hebu niulie mkono seme kile kinachoandaliwa usiku huu ni kile kinachonishibisha. Kama Johnson, hata nikila ubwabwa gunia nzima kwa wakati mmoja sishibi. Yaani ugali, chakula kinaitwa ugali. Mpaka leo tuna ugomvi na ugali, hatujawahi patana. Yaani ubwabwa hata nikila vijiko vingapi nitashiba kwa siku mbili. Vijiko viwili vya ubwabwa, hata kama wameweka matembele, lakini ni ubwabwa, mradi ubwabwa. Vijiko viwili tu nitashiba. Ugali leta gunia nzima nijaze tumbo, sijashiba. Bwana Yesu asifiwe. Tena ukitaka nile ugali mpike mchana, lakini usiku hata kwenye ndoto tutapambana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wamefanya kazi na wasipate, hilo nalo ni changamoto ingine. Kufanya kazi unafanya, kushughulika unashughulika, yaani kama ni kuteseka unateseka, lakini matokeo wakasema hatujapata kitu. Lakini kwa sababu umesema tena, okay, acha tuende tushushe tu kushusha. Walikuwa na maneno mawili. Kwanza wamuonyeshe hali kama ilivyo. Mambo sio mazuri kwenye uchumi bwana, tumeteseka, tumefanya mambo yamekataa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, kwa ajili ya kumwelezea mjamaa, anawaambia kuvua mchana. Wavuvi wana utaalamu wa kuvua usiku, na mahali ambapo samaki wamekuwa wajanja usiku hawezi ukawakamata, hapo hawezi ukawakamata mchana. Samaki wanaona zile nyavu. Sasa wanajaribu kumwambia Bwana, kwa heshima yako tutashusha nyavu, lakini tusipokamata ujue ni wewe, sio sisi. Wanajaribu kumwambia majira yenyewe sio ya kuvua, ni mchana. Bahari yenyewe kwenye maji tumekuwa hapo katika utaalamu wote wa kuvua, usiku hatujapata kitu. Usiku wa leo na jioni ya leo Mungu ananituma kuombea wataalamu, lakini pamoja na utaalamu wao biashara zimekataa. Petro ni mtaalamu. Yule Petro sicheze naye. Kuna siku moja Yesu amekamata hawajalipa kodi, kodi ya serikali hawajalipa. Wakawacha Yesu polisi na wafuasi wake wengine. Akamwambia Petro, ni wewe mtaalamu wa kuvua, kimbia baharini.
Nenda na ile ndoano, shusha chini ndoano. Samaki wa kwanza ukimkamata, panua mdomoni, kuna hela, kimbia haraka TRA, ulipe kodi ya watu wajapo tukomboe. Petro alikuwa mtaalamu, yani akishusha ndoano hivi lazima apate samaki, na ameishusha usiku kucha, hamna kitu. Acha nikwambie, kama mbingu zina changamoto, utaalamu wako utaleta faida kwenye utaalamu. Hii changamoto yenyewe kuhusu kazi yao na uchumi wa watu ni kama Kristo mwenyewe alisababisha. Kuna changamoto zingine kama utazitatua, kubaliana na Yesu kila anachotaka ukifanye. Kuna mtu mmoja anaitwa Samson. Kuna siku moja Samson alipewa lugha ya wanyama wanaitwa mbweya. Ni mbweya? Bwaya ni mbweya. Mbweya. Aliwaita kwenye meeting. Walikuwa wangapi? 300. Aliwaita akamwambia, jamani njoni hapa. Wakasikilizana. Nina mission, ninaenda kuteketeza mashamba ya Wafilisti, lakini mjue ninaweka moto kwenye michia yenu na michia itateketea. So msiogope huo moto. Wanakubaliana. Na moto ule hautawaua. Ninaunganisha michia wawili wawili na ifunga pamoja na weka moto. Mnaenda kwenye mashamba ya Wafilisti mnateketeza yote. Na mkimaliza rudini hapa nifungue michia yenu. Wale mbweha wakasema hiyo ni mission rahisi sana, weka moto twende. Wakaenda. Walipomaliza wakarudi, Bwana mambo yamekuwaje? Sema, mmecheza mchezo mzuri sana. Hongereni, leta michia nifungue. Akatenganisha wakaenda zao. Yesu naye alipoona hao wajamaa wamezamia tu kwenye uchumi, hawana haja na mishoni zake, na ni wanafunzi tayari, hawana haja na mishoni za Bwana. Yesu alichofanya, aliita samaki kwenye kikao. Ya samaki wote hata dagaa msikosekane kwenye kikao. Wakaja. Bwana anasema nini? Yeye anatawala kila mahali. Samaki wakaja kwa Bwana, ambia sasa sikieni, wavuvi wanakuja kuwatafuta, atakayekuwa mubaidi hapa atakufa. Wote twende mahali. Samaki wakapelekwa kwenye sehemu moja, kaeni hapo, nitawaambia siku ya kutoka. Wajamaa wanapiga maji usiku kucha, kumbe samaki wamekuwa kwenye meeting na Kristo, wamehifadhiwa mahali kwa mpango huu. Samaki wamekusanywa na Bwana, wamefichwa mahali. Kwa yule peke yake atakayefunuliwa asimame na kazi ya Mungu, ndiyo huyo Mungu atamuonyesha mahali samaki wapo. Pesa zimepotea, tanga, pesa zimepotea. Jamani, tulikuwa hapa, mlikuanga na yule atinati, amekaza nati. Atinati zimefanya nini? Vyuma vimekaza. Baba yetu apumzike milele. Tukapata mama. Ni hapo pesa ziko za kumwaga. Mpaka leo uchumi Tanzania, uchumi, uchumi, uchumi. Hakuna kudanganya, pesa zipo. Lakini Bwana akiona wote wanayo zitaka, hawana muda na mishoni zake, anazikusanya zinafichwa. Unahangaika ni pale pale ulipokuwa unazipata zinapotea. Unahangaika, wateja wote walikuwa wateja wako wanapotea. Unahangaika mpaka kodi ya fulemu ya kufanyia inakushinda. Unahangaika. Sikia kilichotokea. Akamwambia Petro, nifanikishe nikuonyeshe kitu. Petro akamfanikisha Bwana. Alipomaliza kumfanikisha Bwana akamwambia sasa pelekeni pale pale, songeeni pale pale mbele, mshushe nyavu zenu na mkavue. Wakaanza kushusha nyavu pale ambapo Bwana aliwaonyesha. Ninamaliza kwenye kongamano hili nikisema nini?
Wote ambao wanataka uchumi utakayemtumikia Bwana, wote wenye moyo wa kufanikisha Bwana katika mishoni zake, hata kama kuna vitu vilikupotea wala havioni leo hii, Bwana mwenyewe atachukua jukumu akuelekeze na akupeleka akwambie hapa hapa. Ninasema hivi, kila ambacho kimepotea kwako Yesu anajua pale kilipo. Ile pesa ambayo naitaka Yesu anajua pale ilipo. Yaani kile kitu ambacho kitakuinua Yesu anajua pale kipo. La kwako wewe ni kumfanikisha Bwana na Bwana naye akufanikishe. Mwambie jirani yako, shughulikia lile la Bwana, Bwana ashughulikie la kwako. Simamia lile la Bwana na Bwana asimamie la kwako. Kinachomsumbua Bwana wewe kisimamie, na Bwana atasimamia kile kinachokusumbua wewe. Sikia kinachonibariki. Bwana akawapeleka mahali ambapo alipowaambia shusha hapa, wakazikamata. Hati zile nyavu zikawa nzito, zinataka kupasuka. Oh, wavuvi katika utaalamu wa kuvua wakishusha zile nyavu na waanze kuvuta kwa juu, wakiona zimekuwa nzito sana hawashangilii kwanza, kwa sababu zile nyavu zinaokota kila kitu hapo chini, na wanakuanga na mazoea kwamba linaweza likawa limeiti la mtu, yani sio samaki. Sasa walivyovuta ni nzito, wakasema huu mwili wa mtu mkubwa aliyokufa, huu uzito sio wa samaki. Wakaanza kuvuta kimashaka mashaka. Walipokaribia hapa juu, wakaanza kuona samaki zinalukaluka mule ndani. Petro na wenzake ati wakashangaa. Jamani, na kuombea baraka ya kushangaza katika jina la Bwana. Wote wanayofanikisha mishoni za Bwana, Bwana na watendee vitu ambavyo hamjawahi tarajia, vyote ambavyo wanamaanisha kwa ajili ya kufanikisha Kristo. Nimewaambia muujiza wao hujatokea tu kwa sababu unatokea, ni kwa wale waliofanikisha mishoni ya nani? Hilo silisahau. Kwa kufanikisha mishoni ya Bwana lazima Bwana awatendee jambo la kushangaza. Kwa kufanikisha mishoni ya Bwana lazima Bwana awatendee vitu vya kuwatisha. Kuna watu hapa Rejoice hapa hawatawahi kaa na wafanane kama walivyofanana hapo awali. No. Kwa sababu ya kufanikisha mishoni ya Bwana utawaona ni yao wanashuhudia, ni yao wanabarikiwa, ni yao wanaendelea. Wengine mjiandae kuendesha magari ambayo mjawahi endesha. Watu waseme huyo Freemason, peleka kule upuzi wako. Hakuna Freemason yenye utajiri kuliko Mungu wetu. Na Mungu akishafanikisha la kwake. Shida ni moja tu, tumeshindwa kufanikisha jambo la Bwana. Akamwambia tujenge, havikuhusu. Jamani uwanja, havikuhusu. Jamani injili, havikuhusu. Jamani semina, havikuhusu. Jamani maombi, havikuhusu. Jamani kila jambo la Mungu halikuhusu. Utatoboka wapi? Utatoboka wapi wewe? Ni wapi utapata mpenyo kweli? Sio kwa nguvu yako kufanikiwa. Bwana anamwambia Musa, ambia wana wa Israeli, mtafika, mtalima, mtavuna, mtafuga, mifugo itaongezeka, yani mtaongezeka, mtakuwa matajiri, lakini mjilinde msije mkasema ni mkono wenu na nguvu zenu. Hapana, ila mkumbuke ya kwamba ni Mungu awapaye nguvu za kupata utajiri. Jamani, popote tuendapo sio nguvu zetu, sio nguvu zetu. Kuna watu wamefanya kwa maana ya kufanya, hawana chochote. Kuna watu kweli wamefanya kazi na nguvu zao zote. Nilikuwa vijijini, dada yangu alifiwa na kijana wetu alikuwa na miaka kama 30 hivi. Ile thunder inaitwa ladu, ni ladu kwa Kiswahili. Radi alimpiga kaungua, yani kinapiganga zaidi ya umeme. Aliungua, sikumbuke kumwona huyo ni fulani.
Tukaenda kuzika. Vijana tuliokuwa tunasoma nao shule za msingi na sekondari wanawaangalia hivyo nasema my God, huyo mzee ni nani? Ati mzee fulani huyo. Yaani amezeeka karibu na mgongo unafanya hivi. Na ni watoto wadogo kwetu. Watoto wadogo wamezaliwa, wengine tunawaona. Kwa kufanya vibarua vizito na vikazi vigumu, wamepinda, wamezeeka. Sisi bado tunahesabiwa kuwa vijana tu. Ninakuombea ufanikishe na Bwana na Bwana akufanikishe. Mafanikio sio ishu ya kufanya kazi. Kuna kitu kinaitwa kufanya kazi na kuna kitu kinaitwa kufanikiwa katika kazi. Ni vitu viwili tofauti. Tuna wale kufanya wanafanya, lakini kufanikiwa ni maneno mengine hawajawahi yaona tangu wafanye kazi. Kila asubuhi ni vibarua. Kule kwetu kuna neno linaitwa mere ya leo. Hati wanatumikia tu chakula cha leo, wanatafuta chakula cha siku moja. Yaani wanafanya kazi mere ya leo. Yaani chakula cha leo akipata 10,000 atakula hiyo iishe. Kesha anaamuka kutafuta chakula cha siku hiyo kinaisha. Yaani mere ya leo. Wanafanya kazi vibarua kila mahali. No, acha tuangalie Bwana anataka uchumi wetu usimame kivipi na yeye. Na huyo Kristo asimame na uchumi wetu. Kinawezekana kabisa ndani ya Dar es Salaam hii Mungu akakuelezea tu mahali, nendo fungue mradi hapa. Mungu mwenyewe akiwa amekuelekeza, akiwa na uhakika hapo, wateja watakuja hapo, utakuja kutajirika. Mungu mwenyewe akiwa ameingilia kuhusu shughuli zako. Shida tuliyonayo ni mambo kama mawili. Watu wamejiweka sana kwenye shughuli zao, wamemsahau Mungu na vitu vyake. Kitu cha kwanza. Jambo la pili, mafanikio nayo yamefanyika kikwazo kikubwa sana kwa watu kwa ajili ya kumtumikia Mungu wakishafanikiwa. Ukisoma hapo chini, maandiko yanasema waliposhangaa na wote waliokuwa na Petro wakashangaa kwa ajili ya wingi wa zile samaki walizokamata. Petro akaja akamwambia, Bwana, achana na mimi, mimi ni mwenye dhambi sana. Yesu akawaambia, msiogope, kuanzia leo nawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maandiko yanasema ati wakawacha zile samaki zote na wakamfuata Kristo. Uchumi umetulia sawa, lakini hilo halijawarudisha nyuma kwa sababu uchumi uko sawa. Mafanikio yapo, lakini sasa ni wafuasi wa Kristo. Tunawatafuta walokole watakayofanikiwa na watamwacha Bwana kwa ajili ya mafanikio. Uchumi utakuwa, lakini usimuache Bwana kwa sababu uchumi umekuwa. Usipate kiburi. Naendesha gari nzuri kwenda hapo Rejoice, hapana. No. Uchumi umekuwa, mambo ni mazuri, endesha Land Cruiser yako. Kuna Land Cruiser nimeitiwa juzi nikasema wow. Na kijana wangu niye anasema baba hapana, hii lazima, hii lazima. Nikamwambia we bwana, hizo sisi mbona ni nyingi? 4700. Nje ni ukubwa wa injini 4000. Nina gari 3500, kila mtu anasema mafuta ni mengi. Sasa uongeze tena 1200 kwa hili. Sikia. Hivyo vitu ukishavifikia visiwe kisingizio tena cha kukatisha katika utumishi. Usiwe na kiburi ya kwamba mimi mwenye gari ni kubwa, nawezaje kwenda kutumika? Nilikuwa mwezi wa pili nimekuwa Mbagala kwa mchungaji Mbeigwa. Mbeigwa amenitafuta sana. Nikiwa Kampala akaandika sana, akaandika sana, akapiga simu. Mkanga ananiambia nenda tu. Nilikuja tu kwa Mbeigwa peke yake nikarudi Kampala. Sasa nikiwa pale nimefika, ni mwangalizi hana gari. Ana bodaboda ya section. Hizi askofu mkuu amewapatia waangalizi bodaboda. Sasa akawa anapiga suti, amekuja ameogopa tufanyaje. Siku ya kwanza akakodi gari.
Akaniambia, bwana, sijafanikiwa kupata gari, nina bodaboda lakini wewe siwezi. Nikamwambia wewe achana na mambo ya kukodisha gari, njoo na ile bodaboda yetu. Akasema sijazoea vizuri, kwa nini? Sawa tu, pata kijana hapa mwenye uzoefu. Na hizo suti kweli, kaambia usiangalie nguo zangu, tunaangalia kazi ya Bwana ifanikiwa hapa. Jamani, wakawacha samaki wakamfuata Kristo, akawatengeneza kuwa watumishi, pamoja na uchumi wao kutulia, pamoja na uchumi wao kubarikiwa, pamoja na Bwana kufanya vitu vikubwa vya kutisha kwao. Hawajaangalia hivyo vitu kama kitu, wamemwangalia yeye sasa, wakasema hapa sasa ni kutumika mpaka kieleweke, hapa sasa ni mishoni za Bwana mpaka kieleweke. Johnson na Chanjalika tunawatafuta kundi la wainjilisti ambao Mungu atawainua kiuchumi, lakini kwa kadri wanavyozidi kuinuliwa ni kwa kadri wanavyozidi kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tunataka Mungu awapatie watu waaminifu kwenye uchumi. Kuna mtu mmoja anaitwa Eliazeli, yule aliyekuwa mtumishi wa nani? Wa Ibrahimu. Kuna mtu anaitwa Yusufu, alikuwa mtumishi wa Potifa. Kuna mtumishi anaitwa Yakobo, alikuwa mtumishi wa Labani. Kuna watumishi walikuwa wa Daniel, alikuwa mtumishi wa Darius. Kuna watumishi wengi ambao wanaweza wakafanya kazi zako, wasikuibia hata shilingi 100. Wewe ukiwa kwenye mishoni za nani? Za Kristo. Pengine unasema tumtuma hapa milioni 5 tunahitaji hapa. Kuna jambo limekwama, zinaruka zinaingia. Mnatekeleza la Kristo, mnasonga mbele. Uchumi umekaa vizuri, unazalisha na kule kazi ya Bwana inasonga mbele. Kristo anatafuta watu wa aina hiyo. Wakipatikana, rejoice, uchumi wenu utabarikiwa. Moyo wa mishoni za Bwana, moyo wa kazi za Bwana, moyo wa kumfanikisha Bwana, moyo wa kuangalia vitu vya Bwana, moyo wa kutumia uwezo uliopewa kwa ajili ya kutekeleza vitu vya Bwana. Huo moyo ukipatikana ndani yako, ninasema hivi, hata kama umehangaika miaka mingi hujapata kitu, Bwana anaweza akakupa mwaka mmoja tu ukafuta machozi ya miaka yote kwenye uchumi. Hata kama kipato kilikuwa kimeshindikana kabisa kwenye uchumi wako, Bwana anaweza akakupa mwaka mmoja tu, faida kafuta machozi yote ya miaka mingi ya mateso uliyoteseka. Shida sio miaka ya mateso mingi, shida Bwana anavyotokea amefanya kitu gani. Shida sio ya changamoto ya miaka 50. Shida Bwana alipoingilia amekuongoza wapi, kuna kitu gani? Kuna baraka zingine ambazo zinakufanya ukasahau miaka yote ya mateso. Hati Yusufu alipoingia kwa Potifa, kwa Farao, akasimikwa kuwa mkuu wa taifa lote la Misri, akasahau shida zote za ujana wake. Jambo lilifanyika siku moja tu, Bwana akamfanya kusahau mateso yote ya miaka aliyoteseka. Kwa vile vile itakavyokuwa kwako ndivyo itakayofanyika kwenye nyumba yako. Bwana ukisimama naye kwenye mishoni zake zifanikiwe, Bwana atafanya vitu ambavyo kwa kipindi kifupi vitakufanya usahau miaka yote ya kuteseka. Haleluya! Pigia Bwana makofi. Na askofu wa nyumba hii, sio wa TAG, askofu wa nyumba hii. Usitupeleke kwa mtoka wale useme hey, Chanjalika amekuwa askofu. Ni wa nyumba hii tu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, karibu, tunakupenda. Tunamaliza tukisema nini? Changamoto ya Bwana ukisimama nayo ni fursa kwako. Every challenge of God is an opportunity for us. Kila changamoto ya Bwana ni fursa. Simama na hiyo changamoto, Bwana afanikiwe pale anapotaka kufanikiwa. Kipindi cha 4 tumesema tuwe wafanikishaji mishoni za Bwana, tuwe wafanikishaji. Hata pale katika ziwa la Genareti, Yesu amepata changamoto na Petero naye anayo changamoto. Wote wamekutana, mwenye changamoto na mwenye changamoto.
Yesu akamtangulia mwenzake, njoo tatue la kwangu, nitatue la kwako. Tunatatuliana vitu sisi na Mungu. Tatua vya kwake naye asimame. Unahitaji samaki, yeye anahitaji kusema na watu. Yeye anazo samaki, wewe unayo boti. Kwenye biashara, kwenye uchumi kumeyumba, na kwenye mishoni zake kumeyumba. Ukimsaidia Kristo hapa afanikishe mishoni zake, na yeye hata kuacha kwenye uchumi unayoyumba. Petro, songeeni pale pale. Ako kadole ka Bwana ni kidole, ni kadole. Kinaitwa kidole. Ninakaona kwa ajili yako na kuelekeza ni pale pale. Hapo hapo. Atakuja kushangaa, hey, sikutarajia. Ndio. Bwana anajua kile unachotaka pale kinapopatikana. Umeyumba sawa, biashara ni ngumu sawa, uchumi ni mgumu sawa, lakini ujue uchumi hautakana utulie kama Bwana anayo mahitaji anayotaka tusimamie na tuyafanikishe. Achana na uchumi wako kwanza, angalie mahitaji ya Bwana yafanikishe. Uone vile Bwana aliyefanikiwa, aliyefanikishwa. Tumesema kuna neno kufanikiwa na kufanikishwa. Utakuja kuona naye atakavyokuja afanikishe mambo ya kwako. Tunataka tuombe na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko hayo kama umeandika yote yarudie kuyapitia. Kuanzia asubuhi, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kipindi cha tatu, kipindi cha jioni cha kwanza, cha nne na kipindi hichi. Angalia uchumi wako. Rejoice. Rejoice anakuja kuzalisha wanauchumi mzuri hapa Tanzania. Na huo uchumi Bwana anamhesabu nao. Tumesema tuwe kama Yohana. Mchungaji hajakuwepo. Hilo neno naomba liwe kwenye damu ya kila mtu. Yohana walimletea malalamiko wakasema, mtu yule Yesu alimtambulisha mwenyewe, lakini sasa watu wote ambao wangekufuata wewe wanaenda kwake. Yohana akawaambia, kwa maneno haya moyo wangu umejaa na furaha, kwa sababu ni lazima mimi nipungue, yeye aongezeke. Tumeongea kupungua. Yohana hata kama anapungua, lakini kupungua kwake kunafanikisha vitu vya Kristo. Hiyo ni furaha ya Yohana. Tukasema tuwe tayari hata kama ni kupungua. Mchungaji, tumeongea uchumi ukaa sawa, tutajirike sawa, lakini hata kama tuna milioni 100, lakini kupungua kwa hiyo pesa ni kwa ajili ya mafanikio ya Bwana. Tumepungua kwa ajili ya Bwana, tuwe na furaha kwa hilo. Yohana anasema it's a must for me niwe less, less, less. Ni mtu aliyepungua, amepungua. Kama Kristo anafanikiwa. Na akasema moyo wangu umejaa na furaha nikisikia yeye anafanikiwa. Akasema ni lazima mimi nipungue, kupungua kwangu kumfanikisha yuyo. Wako wapi? Tumesema hata kiwanja kipungue, lakini kupungua kwa kiwanja chako kifanikishe kazi ya Mungu mahali, na iwe furaha kwako. Yaani usikie nimefuraha, nimebarikiwa, nimepungua, lakini kupungua kwangu Kristo amefanikiwa Kimara. Kristo anaonekana Kimara. Mimi nipungue, yeye haongezeke. Tumesema kuanzia hapa sasa, iwe ni haja ya moyo wako kuona Kristo anaongezeka kila siku katika maeneo yetu, katika kanisani hapa, Kristo azidi kuonekana kuongezeka. Huko ni kuongezeka kwa Kristo, huko ni kuongezeka kwa Kristo, utu tusipika kuongezeka kwa Kristo.
Acha iwe na nia, ni nia ya moyo wako kuona Kristo anaongezeka kila itwayo leo, na ni wewe umesimama unafanikisha vitu vya Kristo. Yohana alisimama anafurahia, mtu niliyemtambulisha sasa jamii imemkubali, anafurahia. Mtu niliyemtambulisha amezidi kufanikiwa, linamfurahisha. Hana gari, hana nyumba, hana nguo, lakini amejaa na furaha. Ni kitu gani kinachomfurahisha? Kumuona Kristo anafanikiwa. Wako wapi wenye moyo kama huo? Yesu akasema katika wote waliozaliwa na mwanamke hakuna mkuu kuliko Yohana. Mtu ambaye hajawahi fanya muujiza, hajawahi ombea mtu apone, hajawahi funga mvua, hajawahi fufua wafu, hajawahi ponya hata malaria. Yesu akasema katika wote waliozaliwa na mwanamke hakuna mkuu kama huyo. Alifanya vitu gani ili awe mkuu? Alifurahia kufanikiwa kwa Kristo, alipungua ili Kristo azidi kuendelea. Leo hatutaki kupungua. Mwenye milioni 100 hautaki kupungua. Mwenye kiwanda kikubwa hautaki kupungua. Kristo mpaka afanikiwe, watu wengine kinatugharimu kupungua. Na tukipungua na Kristo akifanikiwa kwa ajili ya kupungua kwetu. Yohana akasema moyo wangu umejaa na furaha. Mjamaa amefanikiwa, mjamaa amekubalika, mjamaa anafuatwa na watu, mjamaa watu wamemkubali. Kazi yangu ya kumtangaza imefanikiwa na ninafurahi kumuona anafanikiwa. Jamani, iwe furaha yako chuona hapa kumejaa na waliokuwa wapagani. Iwe furaha yako chuona mikutano mikubwa imejaa na watu wanaokoka. Iwe furaha yako kuona tuna vyombo vikubwa na system kubwa zinapeleka injili ya Bwana, na popote tuendapo jina la Bwana linazidi kuendelea. Iwe furaha yako ya kwamba ni milioni zangu 10 zimekamilisha huo mkutano. Yani, let it be your joy. Iwe furaha kuona umesimama na jambo la Bwana limefanikiwa. Petro naye akafanya hivyo. Bwana akamwambia sitakuacha na uchumi ulioyumba, nenda pale kuna samaki. Akazikamata paka akashangaa, akazikamata paka akapiga nduru waje wamsaidie. Akazikamata watu wakasema ni muujiza wa kila mtu. Sio muujiza wa kila mtu, ni muujiza wa wale tu wanayosimama na kazi ya Mungu, wanayosimama kutimiza vitu vya Kristo, wanayosababisha mafanikio ya Bwana kutokea, wanayosimama kwa mishoni za Bwana kuhakikisha vitu vimetokea kama Yesu anavyotaka. Yesu anaaja na hao watu, atawabariki mkiwa hapo, atawainua wengine wakiwa hapo, atawazidisha wengine wakiwa hapo, atawatendea mambo makuu wengine wakiwa wanaona. Huyo mtu leo na awe ni wewe. Simama na kazi ya Bwana na Bwana kuinue katikati ya watu. Simama na mishoni zake na Bwana kubariki katikati ya watu. Hautakaa ufanane kama ulivyokuwa, hautakaa ufanane kama mtu wa mateso. Hata kama uliwahi kosa na uliwahi yumba kibiashara na kiuchumi, mambo yote yatafikishwa mwisho ya kuyumba yumba. Utawekewa uchumi uliosimama imara katika jina la Baba, katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako kila moja. Ni wakati wa kutangaza vitu vikubwa ndani ya maisha ya watu. This is very serious. Vipindi vitano na watu bado wako kanisani. Wewe baba, wewe mama, lazima unastahili kubarikiwa kwa sababu ya kuyapenda mafundisho haya. Nenda yafanyie kazi mafundisho haya. Nenda uyaishi mafundisho haya. Nenda yaangalie kwa heshima mafundisho haya. Hata kama kuna mwingine amepuuzia, wachana naye. Wewe yabebe, yaheshimu, yapende, yaishi. Utamuona Mungu baba zetu aliyemuona. Utainuliwa na Mungu baba yetu aliyewainua, na maisha yako yatashuhudiwa na watu wengi ndani ya kizazi hichi. Waimbaji wawili watatu. Ayo na mtu wa ngoma